Wanawake wanalalamika sana kuhusiana na masuala ya mahusiano na sisi wanaume, lakini wanashindwa kuelewa kwamba kabla hujaingia kwenye mahusiano, kwa sababu yeye ndo huwa anahitajika, sisi ni wahitaji, yeye anahitajika.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Kwa hivyo yeye ambaye anahitajika anapaswa kuuliza baadhi ya maswali ili aweze kujua yupo katika upande upi katika hayo mahusiano.
Okay.
Kwa bahati mbaya zaidi, kusahaulika huko kumepelekea mpaka wanawake sasa wao ndo wanataka kuanzisha, yani wao ndo wanataka kuanzisha ile approaching bila kupepesa.
Mm. Mahusiano. Yes. Mm. Mm.
Tuongee tu ukweli, sisi wanaume tunapomtongoza mwanamke tunakuwa tunajua mwendelezo ni upi.
Mm. Mm. Okay.
Mwanamke akikutongoza we mwanaume ajui mwendelezo wake ni upi, na sisi tukitongoza tunaweza hata tusianze na swala la seksi, zikaja zile cuddling, zile handling, caring, shopping, outing to show you how real I am.
Mm. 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 Mhm.
Lakini mwanamke akisha kutongoza we mwanaume, kinachofuata ni nini hapo?
Yeah.
Ni lazima mfanye mapenzi, na mkishafanya mapenzi hapo mwanaume anakuwa hana chochote ambacho anaweza akakueleza wewe, na wewe unakuwa huna mwendelezo.
So mwana Okay. Mm.
Na mwendelezo huo ni kwa sababu mwanzishaji anahitajika kuwa ni mwanaume, na wakati anakuja kukuapproach wewe mwanamke, ni lazima useme vile ambavyo unavyovihitaji kwamba mimi hapa nilipofikia sihitaji kuwa girlfriend wa mtu, I need to be a wife material.
Mm. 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 Mhm.
Nahitaji kuwa na mwanaume ambaye atakuwa ana future na mimi.
Okay.
Kwa hivyo kama wewe unatafuta girlfriend, I'm not the type of that hicho ambacho wewe unachokitafuta.
Mm. Yeah.
But mimi hapa nilipo najiona ni wife material kwa sababu najielewa, najitambua na niko tayari kwa ajili ya familia.
Okay, swali hapo.
Ndio.
So mwanamke hatakiwi kumtongoza mwanaume au ye hana haki ya kupenda akiona mtu ambaye pengine anamvutia, amwambie nakupenda ili tujenge familia?
Naweza kusema haki hiyo hana, kwa sababu hawana mwendelezo baada ya hapo.
Mm. Mm. Okay.
Kuna asilimia 99.009 ya mwanaume kutongozwa na mwanamke akakataa.
Mm. Okay.
Anapotongozwa, kitu gani ambacho kinachofuata?
Mm. Mm.
Yaani mwanamke akamtongoza mwanaume, kinachofuata pale ni sexy. After sexy, mwanamke hawezi kumwambia yule mwanaume kwamba mimi nimekupenda wewe uwe mme wangu, nataka uwe 1 2 3 4 5.
Mm.
Nataka unionyeshe hiki, nataka ufanye hivi. Yeye baada ya pale atamwachia lile gurudumu mwanaume aliendeleze.
Mm.
Na kwa bahati mbaya zaidi, sisi wanaume tunajua nani tunamhitaji kwenye maisha yetu.
Mm.
Yaani utakuwa na Mwajuma, utakuwa na Aisha, utakuwa na Rosie, utakuwa na Rachel, lakini unajua kabisa kwamba moyo wangu mimi upo kwa Salma,
Mm.
ndio mwanamke ambaye ninayempenda. Na ukija kwenye background history utaona ni jinsi gani ambavyo huyu mtu atakuhadisia jinsi alivyopata tabu kumpata huyu Salma.
Okay. Mm.
Lakini sasa huyu ambaye anayekuja anakuja bila informations, anakuja bila kuangalia, je, hii akili ya huyu mtu na mimi ambacho ninachokihitaji vinaendana.
Okay.
Wanawake wengi ambao wanataka kumvutia mwanaume hawamwambii kwamba wanampenda, ila wanamuonyesha zile nafasi, wanamuonyesha zile chance kwamba hey, I need you.
Mm. Mm.
Anamuonyesha zile ishara.
Mm.
Chance nikimaanisha anamwekea zile nafasi kwamba hey, mi sina, there is no any gate between me, I'm not boundaries, so you can cross at my limit, you can tell me anything that you want.
Okay.
Kumpa zile ishara ni zile caring za kawaida ambazo mtu yeyote yule anaweza akaonyeshewa na akaona kabisa kwamba hapa mimi nahitajika.
Mm.
Kwa hivyo wakati unamuonyeshea ishara na kumpa ile nafasi ya kucross at your limit kwa mwanamke, sasa kumtengenezea hayo mazingira mwanaume, yeye kinachohitajika mwanaume ni yeye sasa kuonyesha zile hisia zake kwa kumweleza.
Yeah.
Lakini hata mwanamke anapoelezwa lazima hapo hapo ahakikishe anaweka kwanza hisia pembeni na akili yake inafanya kazi kwenye kuboresha na kudumisha hayo mahusiano ambayo wao wanayoyataka.
Mm.